Mimi kwanza zamani nilikuwa naimba, na kuna msanii mmoja aloimba hii nyimbo ya "Natamba natamba, kilichosababisha macho yako na uzuri wako."
Shemeji, wewe shida unazidisha matani.
Matani gani tena?
Hebu kwanza ngoja nikuulize kitu. Hivi yule mzee mnamwita sijui Kungumu?
Ah, mzee Kungumu.
Ndio.
Sikiza nikwambie shehe. Mtu ambaye mimi simpendi kumzungumzia, sitaki kumsikia ni huyo mzee. Yaani unaweza ukazungumza tu naye kafika. Huyo asemu.
Hoho, kelele huko. Kwanza nyinyi si ndio mlikuwa mnapalapala maneno? Kungumu, Kungumu nyinyi Kungumu baba yenu mzazi. Au ndo babu yenu alionza bibi yenu? Sinawauliza.
Shemeji sumpi.
Kelele, acha kupalapala maneno. Sasa wewe somo wewe. Unaponilola hapa. Mimi sio mchezo mchezo. Mimi sio mchezo mchezo. Siku ile mmekuja na wewe taila wako yule. Sijui kadara gani. Sijui panya sasa na mkia mmekuja kunyumba kula mmepalapala maneno wewe. Mmejiongeza ongeza maneno yenu. Mkanichukulia mimi wa mchezo mchezo kwamba mimi mdele, yaani mteremko mnasusa. Tena na wewe kelele wewe. Wewe ndo unyamaze kabisa wewe. Wewe kama umepakwa rangi ya kuku ile sibebwe na kunguru. Ngedere mwitu wewe.
Haya, ngedere kafika sasa.
Wewe na huyo hao wote wao wote ni ndugu zako wote ngedere na wewe panzi vile vile. Nini naona nipungia pungia sura kama viatu vilivyokosa mikamba. Hebu sogea huko. Kale. Ni midomo mimi baba yako mzazi. Hapo siku kuja kula kunyumba na huyu panya mwenzio mmepalapala maneno. Mkajua nitawaogopa. Si ndio? Panya wale yako mifupa ni kuogope nangu hapo nako nilola. Mimi ndo mzee Kungumu kutoka Msumbiji huko. Wote wananijua Msumbiji hiyo. Haya nini unavimbisha vimbisha sura? Mm. Kama umekosa vitamini kumwili humu. Somo, mimi sio mchezo mchezo. Mimi simwogopi mtu kutijija. Hapo ukiingia kwenye maya yangu wewe ngedere tu chekwa na manyoya.
Nakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe kukutana, nilikuja kukupa onyo nyumbani kwako, lakini inaelekea kabisa bado unaiandama hii familia. Shida kuifuatilia familia hii ni kitu gani hasa?
Mkitaka niachane na hii familia, munipe kafara yangu hii. La sivyo, siachani na hii familia.
Sasa kama kafara kwako ni kitu kizuri, kwa nini usiitoe familia yako na watoto wako mpaka unang'ang'ania familia yetu? Nisikilize wewe, nimeshakupa onyo, achana na sisi. Nadhani unataka kutambua upande wangu wa pili, si ndio?
Wewe una upande wa pili gani wewe Somo? Mtu mwembamba una upande mmoja tu, na mbona upande wa pili wewe? Mimi sio mchezo mchezo tena, usinisogelee. Somo, Somo. Achia.
Ngumu.
Somo.
Ngumu.
Usinitishe, usinitishe.
Utanifanya nini?
Wewe unataka ufanye nini?
Ah, utanifanya nini?
Vyovyote vile na wewe unataka unathubutu kunipiga mimi? Unathubutu kunipiga mimi?
Wewe utanifanya nini?
Haya, rudia tena. Piga na huku, piga na huku.
Utanifanya nini?
Piga na huku tena.
Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Sasa basi.
Utanifanya nini?
Haya makofi uliyopiga.
Nisikilize nikwambie wewe.
Somo kama hujalala huku kaburi, kukuweka kwenye kibubu.
Huna lolote la kunifanya.
Ngedere, na huu ndio mwanzo.
Kwambie.
Umeuanzisha, mimi nitaumaliza. Paka mwitu ule asogea.
KUNGUMU ni juu ye. Unataka kuona upande wangu wa pili?
Kana salau hapo. Kana kusukuma hadi hapa nyumbani.
Na wewe vipi? Kwanza mwitu, unajua bado naendelea kunisumbua sumbua. Sema sio mbaya. Na yake unajua.
Nige majukumu. Kuchijiji hapa kuna ugeni umeingia.
Ugeni gani huo baba?
Mwipwe Kitosa. Wewe kwa Kitosa unapajua wewe.
Ndio napajua.
Pale kuna kijitu kimeingia kinajifanya kishupavu kweli. Somo kinanisumbua sana akili yangu. Hivyo basi sitaki nimuone kwenye uso wa dunia. Nataka nimuone kula mapumba na wenzie.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Hivyo basi na nyinyi watoto wa kike nyinyi ndio nawapa majukumu. Mtatumia urembo wenu kumnasa yule ili tuweze kumuua kumpa msikule.
Sawa, tumekuelewa.
Nadhani mmemisi nyama siku nyingi hamjakula. Sasa basi nyinyi watoto wa kike nyinyi inatakiwa mtumie urembo wenu na uzuri wenu kumshawishi huyu ili tuweze kumla nyama.
Tutalifanyia kazi.
Semeni tu mtalifanyia kazi, mshindwe.
Tutafanya hivyo.
Baada ya yeye kuwala nyama nyinyi wanangu mnako nilola hapa. Jifanya nashtuka ndio nisiongee hivyo, na nikiongea kauli zangu mnazijua, hazirudiki nyuma na sinaga samana ngedele yoyote. Hivyo basi nawapa siku 3 tu. Siku ngapi?
Tatu.
Mutekeleze kazi yangu, la sivyo, la sivyo mtaniona mzee KUNGUMU mbaya.
Lazima tulishughulikie hilo.
Wewe ndio unakuaga mkalo wewe somo. Nikikupea kazi zangu utekelezi kwa wakati. Awamu hii utakula mapumba. Ngedele we.
Sawa, tumekuelewa.
Mimi nataka unirudishe nyumbani, maana hapa kijijini mimi sipaelewi.
Sasa mke wangu, ukisema hivyo ujue unakuwa unakosea, kwa sababu ungekuwa ufahamu kinachoendelea kweli, lakini unajua kila kitu kinachoendelea na unafahamu kabisa kwamba huku nimekuja kwa ajili ya matatizo. Ngoja nimalizane na haya maswala, tutarudi nyumbani mke wangu. Kwani shida iko wapi?
Lakini mume wangu, mi naogopa, maana huyu mzee anakuwa ananitishatisha sana, nisije nikafa mimi.
Sawa mke wangu, lakini Waswahili wanasema kwamba zimu likujualo halikuli likokwisha.
Lakini mimi alinijui.
Hebu basi tumalize kwanza hili swala. Na unajua kabisa kwamba bila mimi hili tatizo haliwezi kuisha. Na Kitosa peke yake kusema nimwachie, Kitosa hawezi, anahitaji msaada wangu.
Mume wangu, mimi sitaki kujua hilo, nachotaka unirudishe nyumbani.
Hizi mboga ndugu yangu zimeshaanza kukauka kauka majani yake, mvua zimekata, zimeharibika.
Inaonekana ardhi ya huku ni kame sana.
So ona jua limewaka sasa hivi. Jua limewaka, lazima mboga zianze kuharibika.
Kweli kabisa. Hivi dada, maisha ya huku ndivyo mnavyoishije?
Kwani yakoje?
Maana sipaelewelewi.
Kwa nini?
Lakini ni kuhusiana na yule.
Usimtaje. Fanya kilichokuleta.
Kwa nini dada?
Usimtaje, naomba ufanye kilichokuleta.
Sawa.
Yaani unajua hizi mboga mpaka daktari kuna wakati anakuambia hizi uongeze, ongeza damu.
Mimi sizipendi.
Umezoea mjini huko nyama.
Na ndio mboga nayopenda, umejuaje? Mimi napenda nyama, samaki, yani.
Yaani sometimes mtu unaweza ukawa una personal issue lakini mtu kaingiza masiara.
Sasa masiara gani?
Sasa tunazungumza nini na wewe unafanya nini?
Jamani, sinatoa uchafu. Yaani kuna muda nakuwa siyasikii maneno yako na wahenga waishasema ukiona usikii vizuri chokonoa masikio. Sasa natoa uchafu unaniambia haya leta hiyo personal, sijui personal ya wenyewe wasomaji.
Sasa tunafanyaje?
Mimi hapa nakusikiliza wewe kwa sababu wewe ndio mtaalamu wa hivyo vitu.
Ujue mpaka sasa hivi nashindwa kutambua kwamba hii issue imekaaje, kwa sababu ukiangalia bado anazidi kunifuatilia, na sio mimi tu, issue kwamba nakuhitaji wewe. Sasa kama hatujaanza kulidhibiti hili mapema, hili swala litakuja kuwa kubwa.
Sasa mimi nadhani hayo yote uamuzi unao wewe. Kwa sababu mimi sina njia yoyote ya kufanya. Yaani nifanye kitu ambacho kitaeleweka kama jinsi ambavyo wewe unavyofikiria. Umeona? Wewe ndio msaada wangu, na hili jukumu lote linaonekana lipo kwako. Mimi nitafanyaje sasa? Nakusikiliza wewe.
Sasa issue iko hivi, kabla hatujaanza kufanya kazi yetu, inabidi tujue kwanza udhaifu wake uko wapi, kwa sababu tukishaanza kudhibiti udhaifu wake ndo tutakuwa tuna uwezo wa kumshinda huyu mtu.
Yule udhaifu wake sema angekuwa labda anakunywa pombe hapo sasa. Na kama angekuwa anakunywa pombe, tungemchukua tukampeleka baa, tukamnywesha, tukampeleka hata mapolini, tukafika huko tukamkatakata hata mapanga. Tukamuacha huko polini hata simba nani wa mle huko. Oe. Babu,
Oe. Ulikuwa unasema subiri kwanza.
kutafuta udhaifu.
Halo?
Udhaifu.
Nyinyi?
Ndio baba mimi nakuibia. Na sasa hizi shemeji naye akiingia cha kike. Siachi. Cha mikwala mikwala mimi. Tuongea mambo ya msingi hapa, umeshaanza sijui nini na nini. Wana.
Yaani niwape sifa zenu. Mko vizuri. Manake tangu nimekuja sijaona mabinti kama nyinyi. Mmependeza sana.
Asante.
Nisiwe mwingi wa maneno. Kiukweli nimevutiwa sana na wewe. Kama utojali, naomba namba zako alafu baadaye tuzungumze.
Namba tena. Mpe kwa jamaa kwa bahati.
Naomba tu, namuomba Mungu kwa mwanamke akukubalie ili mimi nimchukue shemeji. Alafu namtimua mke wangu.
Ehe. Ulikuwa unasema kwenye udhaifu, tumeishia kwenye udhaifu. Udhaifu wake hapo unakuwa ni nini sasa ili mradi tuweze
Unazingua bana. Kwa udhaifu ndio umeenda kufanya kule.
tosa. Wewe unaona kabisa vitu vyenyewe vilivyotulia vile pale. Eh? Unafikiri huo ndo udhaifu ambao mimi nauzungumzia?
Kwa pale wewe umeona kipi kigeni pale zaidi ya mbona shemeji naye anavyo? Wewe si una mke wewe? Eh? Shemeji naye ana vitu kama vile.
Alichokuwa nacho mke wangu yule hana, na alichokuwa nacho yule mke wangu hana.
Mungu si fundi. Anaweza akakufundisha huyo Mungu.
Embu tuachane na hizi mada kwanza. Tuizungumzie hizi mada ambazo tunataka tuziongelee hapa.
Ndio maana mimi nimeona kabisa wewe moyo wa kunisaidia mimi hauna.
Kwa hiyo kama ningekuwa sina moyo kukusaidia, mimi ningetoka nyumbani kwangu na kuja huku? Au nahisi mimi nimekuja huku kwa ajili ya issue gani? Mke wangu analalamika anataka arudi nyumbani, nimemsitisha kwa sababu yako. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu, si ndio?
Ah, sio mpumbavu. Sijasema wewe ni mpumbavu.
Sasa subiri kwanza.
Kwa sababu ungekuwa
Unasemaje sina nia ya kukusaidia?
Hao.
Tuachane na hivyo. Unasemaje mimi sina nia ya kusaidia?
Hauna nia ya kunisaidia kwa sababu ungekuwa unajua kabisa mimi niko kwenye majukumu ya nani, eti majukumu. Sasa mpaka unanitoa kabisa yani kwenye reli. Unajua kabisa mimi yule mzee anavyonifuatilia. Muda wote anaweza akanichukua yule mzee. Lakini sasa hizi unafanya mambo ya kipuuzi. Mambo ya kipuuzi haya. Ndio kutoka huko mjini kuja huku unasema unakuja kunisaidia, unanisaidia nini? Naenda bwana.
Wewe mind.
Chama hili bwana, hata kimchina.